Kipindi ni kile kile Knockout Show, au sio? Siku ya leo hapa na wageni wametoka pande hizi hapo, wamekuja kutembelea TV zetu hapa DSS TV. Ya, mimi naanza na mmoja kwanza, au sio? Afu tunaendelea. Oya mani, inakuwaje?
Da, fresh inakuwa vipi?
Mzuka nini?
Sana tu.
Karibuni.
Asante sana ise.
Ya mwangu, unaitwa nani?
Lino Shababi.
Rhino Shababi. Leo niko na Shababi ndani ya mjengo, au sio? Pande za DSS TV. Ya Shababi, mziki wenu mnaufanyia wapi? Maana huwa tunaangalia tu kwenye mitandao hivi na hivi, harakati mnazifanyeje yani?
Ya, mziki tunafanyia popote, mradi pawe fresh poa.
Maana mimi nasikia watu lazima waende mbele, waende mfano waende Dar es Salaam, waende wapi ndio wafanye ngoma, kwamba hapa pa kwetu hatuwezi.
Ya, si tunafanya hapa, tunafanya Mbeya, tunafanya na Dar es Salaam.
Ngoma gani mpya ambazo umezitoa sasa hivi tofauti na zile za kwanza?
Ya, ni nyingi, siwezi nikazitaja, ila ukiingia net unazikuta zote.
Au sio? Kwamba unaambia mashabiki lazima tuingie neti tucheki ngoma kali na ngoma mpya.
Ya, na zitaanza kurushwa kwenye media punde karibuni.
Ah, safi sana. Ya, kipindi ni kile kile Knockout Show. Oh, oya, inakuwa jamani?
Poa, mambo vipi?
Mzuka.
Cool.
Naona ile umejipiga ile kinani mambele zaidi.
Kawaida yangu.
Kawaida yako. Ya, labda I'm P the Boy. Huyu nampata fresh P the Boy.
Yo, Kiraka for the melodies, kutoka melodies.
Mimi sina maneno mengi ya kuongea, ngoja kwanza mimi namtaka kwanza yeye mwenyewe atupie freestyle kwanza, afu nijue kama huyu ndo P the Boy.
Jao, kama mama linikataa, ukinipenda ndashangaa, nakuhitaji ila nakuomba unisamee. Aye, hiyo soon siwezi kumalizia. Au
No, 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 no. Wewe ni kila kitu kwangu.
Nimedondosha chozi langu kwenye bahari, utakapolikuta ndipo nitaacha kukupenda. Nimedondosha chozi langu kwenye bahari.
Jamani, fresh, this is P the Boy in the building. DSS TV ndo kipindi ambacho unakiangalia Knockout Show. Knockout Show. P the Boy, ingoma mimi huwa naisikia na ninayo hapa kati, tunaitizama pale kati. Ingoma umetengenezea wapi?
Hii nimefanya audio kwa Akinex pale inaitwa Biz Farm Records. Alafu video nikafanya Mashada Inc kwa Kikunizo.
Mashada Inc. Kwa nini ulitoka hapa ukaenda kufanya kazi Mashada ambako ni mbali kidogo? Maana watu wengi huwa wanapenda kufanya kazi hapa. Uliona nini ambacho kilikuvutia ukaenda kufanya kule?
Na mimi nilivyo sio kama ukifanya wewe na mimi nitafanya hivyo. Hicho sio kipaji. Kipaji ni kuonyeshana uwezo na vitu fulani. Kwa hiyo mimi nikaona hapa haiwezekani kufanya ngoma na ndio maana nikaenda kufanya sehemu nyingine video. Nashukuru video imetokea poa na watu wameiongelea iko vizuri.
Okay, challenge gani ambazo umezipata baada ya kufanyia ngoma hapa na ukaenda kufanyia video kule? Audio ulifanyia hapa afu audio video kule. Labda changamoto gani ulizozipata hapa katikati?
Hamna changamoto, zote za kawaida. Zote za kawaida kwa sababu yani hata wapo watu ambao hawawezi kukupenda na wengine wanaweza wakakupenda, hilo tambua. Kwa hiyo maongezi yanakuwaga mengi, lakini kama mtoto wa kiume ndio uwe still kuwa kimya tu, wasikilize. Cha msingi ujue unafanya nini, si ndio bwana Fuji?
Yeah, afu nilisikia kwamba kuna mchizi kachomwa kisu anaitwa Peter. I mean P the Boy Peter. Nice kama ndo wewe au sio wewe, labda utufafanulie hapo maana watizamaji wa kipindi bado wana maswali mengi kuhusiana na wewe.
Hata mimi nasikia.
Hata unasikia?
Mimi mwenyewe nasikia kwamba kuna Peter alichomwa kisu. Mimi sijawahi. Mimi hapa nilipo yani afya yangu iko vizuri, natamani kujiteka. Sina ugomvi na mtu hata mmoja. Labda wao wana ugomvi na mimi, ila namuomba Mungu isije kutokea kwa sababu ni jambo la ajabu sana, unajua.
Nimedondosha chozi langu kwenye bahari, utakapolikuta ndipo nitaacha kukupenda. Nimedondosha chozi langu kwenye bahari, utakapolikuta ndipo nitaacha kukupenda. Kwako nimezama mama, yeah, kwako nimezama mama,
Yeah, wivu hautakiwi katika game, au sio?
Ndo harakati ambazo zinafanyika hapa Bongo, maana kuna wengine wanafanya ile ukuta mtu ametoka kidogo ameenda mbali, unaanza kumpiga majungu, hiyo kitu inakuwa haifai. Yeah, mi hapa na maswali mawili kwa P the Boy au matatu. P the Boy, nilisikia mlikutana na promotion manager wetu wa DSS TV pande fulani hivi, labda unaweza ukatuambia kwamba ilikuwaje namna gani kule kati.
Unajua mimi naishi Tunduma ila nafanya kazi Dar. Kwa kipindi ambacho nilikuwa kule nikakutana naye. Namshukuru kwanza, tulimpokea vizuri kwa sababu naamini aliondoka akiwa amefurahi. Hatukuongea, yani hamna kibaya kilichotokea. Yeah.
P the Boy, una baada ya kuzindua ile ngoma yako ile pale inaitwa
Chozi langu.
ya Chozi Langu, baada ya kuzindua ile ngoma, maana kuna maneno mengi yalisikika, maneno mengi yalisikika kwamba P the Boy anajidai, P the Boy ni nini. Labda nataka tufafanulie hapo kati ili watizamaji waendelee kuangalia na watizamaji wapate kujua nini kuhusu wewe.
Au yani mimi siwezi kujitamba kwa mtu kwamba mimi video nilifanya ikafanya hivi. Mara kwanza walishafanya watu, kwa na mimi nikaja nikafanya. Kwa kama yangu itakuwa kali, tumuombe Mungu mambo yaende sawa, kwa sababu mziki ni connection, mziki ni promo. Unajua mimi namshukuru Mungu, mimi sina timing na watu hapa. Yaani hilo wasijidanganye, sina timing hata moja ya kusema kwamba wewe unifahamu wakati ushanifahamu. Kwa hiyo nipo naangalia sehemu nyingine, naona yale ya kule ni magumu, nataka yale yawe sawa. Umeona? Mimi nashukuru Mungu mpaka hapa nilipofika, ngoma yangu inagongwa East Africa, TBC, Clouds, na tunahangaikia ingia hata MTV. Ikiwa sawa poa, tutamshukuru Mungu kwa yote ambayo yapo, kwa sababu nilikotoka mimi sikujua kama nitafika hapa. Kwa hapa nilipofika namshukuru sana.
Yeah, safi sana. Harakati zinakuwa zinasonga. Unajua support harakati za pande hizi hapa ili zifike mbali. Huyu mchizi amejaribu kujitahidi sana kadri ya uwezo wake. Mimi nataka nijue meneja wake ni nani. Oya mwanangu, meneja wako ni nani?
Mimi sina meneja.
Unajimanage mwenyewe, unawadhamini, unajidhamini mwenyewe.
Ya unaposema manager wa P the Boy, hata wewe ni manager wake.
Mimi hapa ninawadhamini.
Right.
Lakini bado haijafika muda kwamba P the Boy aweze kuja kumtangaza kwamba huyu ndo manager wangu.
Yeah.
Umeona?
Okay. Labda mimi nataka nijue wewe uliweza vipi sasa kuzipeleka ngoma mbali kule kati?
Mimi nina support yangu, nasema niongee kweli, namshukuru sana brother yangu anaitwa Shadow.com. Yeye ndo amesupport ngoma zangu zimeingia East Africa, TBC, Clouds, na mwisho wa siku hadi video aligharamia yeye mwenyewe almost si chini ya milioni 2 kufanya video. Kwa hiyo video imeisha kwa nguvu yake, naye alitoa muda wake akaja akanisupport. Unajua, namshukuru sana.
Okay. Asante sana Chado. Yeah. Mimi nataka P the Boy. Una mpango wa kufanya album au ndio single single hivi hivi watu unaenda kivo?
Ikifika kipindi tutafanya album, lakini kwa sasa hivi bado tunafanya ngoma. Watu wangu kaeni, kaeni tayari sana. Kuna ngoma moja inaitwa Mimi nimefanya kwa Maximizer. Kwa kaeni tayari, yani wenyewe mbona watakaa, watu watakaa, yani soon tu tunaachia kitu kizuri na video kali sana. Alafu sina mpango wa kushuti tena Tanzania, sina mpango tena.
Yeah, labda kwa nini watu wengi wanakimbilia kwenda kushuti nje mbali na Tanzania?
Au kuna vingine tofauti na vilivyokuwa kwa hapa kulivyo, watu mshapazoea. Kwa sio kama kuna kwa ajabu sana, ila unabadilisha tu. Kwa hata mimi nikwambia siwezi kufanya Tanzania, naweza nikafanya Zambia, si nje. Tofauti na Tanzania. Kwa hiyo nitafanya video sehemu nyingine nje ya Tanzania.
Mimi ndo napenda hizo harakati, harakati zinakuwa zinasonga, au sio? Mimi nataka nirejee kwa jamaa kwanza hapa. Brother, unaitwa nani?
Ya, mimi naitwa Florian Stefan Simwinga, lakini jina la kazi na huwa najiita 4G.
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 4G nikiangalia kwenye simu yangu mimi nakutaga 4G ndio wewe pale.
Ya, ule ni yaani unajua 4G mimi huwa yaani since nikiwa nani shule ya msingi nilikuwa napenda kujiita 4G. 4 inasimama kama Florian ile 4. Florian na G inasimama kama genius. Lakini sasa hizi nimeona 4G imekuja kwenye vitu vingine, lakini ndio maana naendelea kutumia 4G kwa sababu 4G hata hao waliokuja na 4G wanamaanisha kwamba 4G ni mtandao wenye nguvu wa 4G, umeona? Kwa hiyo na mimi natumiaga hiyo 4G.
Alafu nasikia kama wewe ni mtangazaji hivi pande fulani hivi, alafu nasikia una vitu vingi, harakati nyingi unazifanya, ni aje gani hapo?
Ni kweli, ni kweli. Mimi kiukweli mimi career yangu ni journalist. Journalist yani ni mwandishi wa habari na mtangazaji. Nimesoma chuo kimoja kipo Dar es Salaam kinaitwa Mlimani School of Professional Studies. Kwa ndo career yangu yani. Mambo ya muziki hiyo ni mambo hiyo ndo kipaji yani toka damni. Kwa hiyo tunafanya hivyo afu tukifanya na harakati pia, umeona.
Safi sana. Yeah, hapa kati tuko na watangazaji, tuko na watu kibao, si unajua DSS TV ndio unayoangalia hapo kati, presenter Bantman. Unajisikiaje ni kwa pande za DSS TV?
Ya, ni mara ya kwanza kuingia katika studio zenu za DSS. Najisikia poa sana, najisikia faraja.
Yeah, mani nao unaimba au una harakati gani ambazo unazifanya?
Mi nafanya mziki, special mziki wa hip hop. Ndo na
Yeah, hip hop man. Safi sana. Labda mimi nataka mara mimi napenda harakati za hip hop zile freestyle na nini, nazipenda sana. Tupatie kipande kidogo ni tuweze kusikia. Mbona unamsemea?
Hajajipanga, hatujajipanga kwa hili.
Hapana, freestyle huwa hatujipangi.
Okay. Yo, haya mapenzi ukiwaza sana unaweza ugua, takayebeba moyo wako huwezi mjua. Popote mnaweza kukutana, kashindwana au mkaelewana. Wengine hukutana kanisani, wengine barabarani au nyumbani. Utajihisi uko peponi ukipata mpenzi wa kweli, utatamani ufukiwe chini ukipata tape. Mishe zitagoma, kutembea kitahani hitakuwa noma. Moyo hutabeba vita vya Gomora na Sodoma.
Safi sana. Yeah, hip hop man huyu anapita ka buster au una bust ka buster. Man hiyo mkali.
Ya, hizo ni harakati, ni movement ambayo tunazifanya. Umeona kama
Yeah man, karibu sana DSS TV. Una ngoma zako, unahitaji kila kitu ambacho unakitaka nini, fika DSS TV, harakati zinakuwa zinasonga namna hiyo hapo. P the Boy, mimi nataka nijue mwanangu pale wewe kwa nini una management ambayo inakumanage na una mpango gani kuhusu management?
Au mimi management sio kwamba zipo ambazo zimenitaka nifanye nayo kazi, unajua zipo nyingi sana, lakini kwa bahati mbaya mwenyewe sihitaji manager kwa sasa hivi.
Kwa nini labda uhitaji?
Najiweza.
Kwamba sio wanazingua au wewe mwenyewe tu ndo unajiweza ile kivile?
Unajua maana ya kumanage mtu. Maana kumanage mtu haina maana kwamba ummanage kwenye mziki. Aache kazi anazozifanya afanye mziki. Umeelewa? Inatakiwa ale kupitia huo mziki. Inatakiwa avae kupitia huo mziki, alee familia yake kupitia nini? Huo huo mziki. Kwa kama huwezi kunilea, mimi naona naweza kujilea, naweza kufanya ngoma hata milioni. Naweza. Mimi ninamdhamini. Ila sio manage. Sina management.
Safi.
Kitu kingine katika hizo management, mimi nachoamini kila msanii anataka management. Ili maanake msanii hawezi kuwa anaandika, akishamaliza kuandika aende studio, akishamaliza studio afanye promotion ya promo hiyo ngoma, amalize atafute labda show. Umeona, peke yake hawezi. Kila msanii anataka manager, lakini management zote ambazo zinakuja haziko serious. Nyingine zinaua vipaji, umeona? Management nyingine zinakuwa haziko serious, zinatamani kumanage mtu, kumbe ndo zinaua vipaji. Manager ambazo tunataka management ambazo ziko serious kweli, ziwe serious na kazi. Kama huyu amesema huyu ni msanii nataka ni manage, maana yake inabidi awe anafanya mziki tu, vitu vingine wao ndo wanapush. Kisha andika, unaenda studio unafanya, kisha fanya unaachia wao, wanaenda kupush, wanafanya, wanapeleka ndoa hizo, wanaleta kwenu nani DSS TV, wanafanya promotion, wanaenda kufanya hivi na hivi na show, nao wanakuwa na connection na show. Sasa management nyingine ndo hivyo, nakuja mara kidogo umepotea. Management wana hela, wana hela lakini hawawezi kumanage mtu. Sasa si bora
Awe ana hela, hawa ana hela. Mimi sihitaji manager hapa. Hasa Tunduma sijaona kuni manager kabisa. Wala Mbeya. Tuangalie labda sehemu nyingine, Mungu asaidie ionekane. Management ya kwanza, yani wewe unataka uonekane tu na manage P the Boy. Hapana. Mimi naomba tuendelee kusapotiana, ila kwa management wewe unisimamie inakuwa ngumu sana endapo hujajipanga. Jipange kwanza alafu tufanye kazi, kwa sababu muziki ni kazi. Alafu sasa hivi niongee ukweli, tumefika wakati mzuri, muziki una hela.
Waulize wakina Juma Nature kipindi hicho wakati wanaanza 2000 na kuwa na show hadi 20,000 na mtu anaing'ang'ania. Kwa da
Wengine wanataka kuimba, we msanii unatoa hela wewe uingie mle ndani ili ukaimbe. Sio kwamba unapewa hela wewe. Wewe ndo unatoa hela. Lakini sasa hizi mziki ni biashara. Biashara inaleta hela.
namshukuru Mungu sana.
Sasa kama inaleta hela, lazima mpate mtu ambaye kama anataka kumanage awe serious ili wewe ufanikishe lengo lako. Sio anakuletea drama drama tu ambazo sio poa.
Labda wewe unahisi tatizo ni nini mpaka mameneja wanazingua au ni msanii mwenyewe anakuwa anazingua? Yeah, labda tatizo ni nini hapo?
Mameneja ni watafuta sifa tu.
Yaani kifupi manager, yaani kifupi hakuna meneja kwa Tunduma na Mbeya.
Hakuna meneja.
Kama alivyosema P the Boy kwamba labda mbele, lakini kwa Tunduma hakuna manager.
Mimi naomba ni clear hicho kitu. Mnaposema hakuna mameneja, mimi naona kwangu mimi ninachoweza kusema ni kwamba tatizo liko moja. Mameneja hata mimi naweza nikasema manager, lakini siwezi kumanage. Umeona? Mameneja wapo, watu wana hela, mbona watu. Unajua kumanage mtu uwe na uwezo, sio uwe na hela nyingi, uwe unajua connection. Umeona? Tatizo la huku connection, watu hawajui jinsi ya kufanya connection.
Usifike mbali, P the Boy hapa nilipofika pananitosha. Kwingine nitafika kwa uwezo wa Mungu, sihitaji management. Asante.
Yeah, P the Boy attack management, lakini harakati zinasonga hivyo hivyo kibabe, au sio? Mimi huwa naita kibabe cause hip hop maisha ya kawaida ambayo na
Eyo, na sina la kuongea mengi kwa watu wangu wanao support kazi zangu, hasa mashabiki, kwa sababu bila nyinyi hakuna mimi, unajua. Nasema asanteni sana kwa hapo mliko support, hasa kipindi kutoka Lost Love, kwa sababu mimi nimeanza kunifahamu kipindi cha mama, nimetoka mama nikaja kufanya ngoma ya Lost Love ambayo ndio mlinifariji zaidi, na leo nikaja kufika kwa chozi langu. Ngoma inakuja yule yule, zishaachiwa, lakini mwisho siku nataka tufanye kitu cha ajabu ambacho watu hata wao wakifikiria hawatawaza kwamba P the Boy amezaliwa hapa. Unajua, ambaye anakukataa leo, kuna siku atakuja support kitu fulani, itakuwa kizuri sana. Asanteni sana.
yeah, mi naona kama vile tumalize kipindi chetu, time limego sana, au sio? Usikose wiki ijayo kutizama hichi kipindi. Niko na P the Boy. Yeah, kama unavyomsikia mwenyewe, afu ngoma yetu hii hapa, au sio?
Yo, nimedondosha chozi langu kwenye bahari, utakapolikuta ndipo nitaacha kukupenda. Kwako nimezama mama, uhe, kwako nime.
Nitaacha kukupenda, kwako nimezama mama, kwako nimezama mama, kwako nimezama mama, kwako nimezama mama.
Sababu ya tabasamu langu, malikia ubavu wangu, tupo bustani ya mapenzi, tupalilie penzi ling'are. Vumilia maneno na skendo, vumilia vikwazo, mmong'onyoko wa mapenzi, unajua daily maneno ndo chanzo. Ziba masikio yako, wambea uwape kisogo. Forever, forever, mimi na wewe.
Nimedondosha chozi langu kwenye bahari, utakapolikuta ndipo nitaacha.
Asanteni sana, nashukuru sana DSS kwa kuniona hili. Asante sana Baba Chanja, one love, peace to everybody.
Bwawa.